UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, uhali gani? Karibu sana katika matangazo yetu. Mimi ni ule wako mtumishi na kualika katika matangazo haya. Langu jina ni Abdullah Omar Abdullah, waweza kuniita Mr. AOA. Mie na timu nzima ya UMAIF TV hii leo tumekita kambi eneo la Buguruni Kisiwani hapa jijini Dar es Salaam kufuatilia kwa karibu zaidi mchujo wa tatu na wa mwisho wa mashindano makubwa kabisa na aina yake ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima yanayoandaliwa na UMAIF. Utakumbuka Juni mosi 2025 mchujo wa mwanzo ulianza na mchujo wa pili ukafuata Juni 15 2025, na hii leo Juni 22 2025 ndio mchujo wa tatu na wa mwisho, mchujo ambao ni muhimu mno, kwani ni mchujo ambao unatupatia wawakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam, wawakilishi watatu kwenye kila kundi katika mashindano haya ambao watashindana na wawakilishi wengine kutoka mikoa mingine mbalimbali Tanzania bara na visiwani katika kilele cha mashindano haya Juni 29 mwaka 2025 katika ukumbi wa DYCCC Temeke jijini Dar es Salaam. Nimefika hapa na tayari nimeshafuatilia mimi na timu nzima ya UMAIF TV kuweza kujua kitu gani kimetokea. Tayari tumeshashuhudia wawakilishi wameshapatikana katika kila kundi, na wakati huu naungana na mmoja kati ya wawakilishi hao kuweza kuzungumza naye. Naam, nimepata bahati kubwa kabisa ya kuungana na bibi yangu bila shaka. Kwanza bibi, shikamoo.
Marhaba,
Unaitwa nani bibi?
naitwa Bi Mwajuma Hamisi Mohamed,
Bibi, una umri gani?
na umri wa miaka 70.
Miaka 70.
Naam, nashiriki juzu moja.
Unashiriki juzu ngapi? Bibi, mimi hamu yangu hasa ni kusikia ukisoma kidogo, na bila shaka hata watazamaji wanaotufuatilia hivi sasa watatamani hilo. Karibu sana utusomee angalau kwa mukhtasar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fala uqsimu bish-shafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Wa idha quri'a alayhimul Qur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adhabin alim illa alladhina amanu wa 'amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim. Shukrani sana bibi, hongera sana na kila la kheri. Inshallah unaweza kwenda.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Asante sana bibi. Naam, bila shaka umemshuhudia Bi Mwajuma Hamisi Muhammad, na yeye ataungana na mabibi wengine siku hiyo ya Jumapili tarehe 29 Juni 2025 pale katika ukumbi wa DYCCC. Tafadhali, mwanamke yoyote hapaswi kukosa. Naam, kutokana na muda tutapata mwakilishi mwingine mmoja ambaye ni mwakilishi wa kundi la juu zaidi kwa mwaka huu, kundi la juzuu 30. Dada, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Waitwa nani na watokea madrasa gani?
Naitwa Asha Shela Rashid, natokea madrasa Tuistikama Kitunda Magole.
Mchakato mzima wa mchujo kwanza umeuonaje tangu mchujo wa mwanzo, mchujo wa pili na hatimaye leo mchujo wa tatu?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri, Allah anatufanyia wepesi, tunakuja tunasoma, wengine wanabahatika kuingia mchujo ya pili, wengine wanarudi mpaka hatimaye tumefika mchujo wa tatu, alhamdulillah. Wengine tumebahatika, wengine wamebaki.
Wewe unajihisi vipi kuweza kufanikiwa kufuzu katika mchujo huu na hatimaye kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam katika mashindano haya makubwa na aina yake?
Najisikia vizuri na namshukuru Allah alhamdulillah kwa kuniwezesha kupata nafasi hii ya kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Dasha, hongera sana.
Naam.
Dasha, wewe ni mshiriki mwenye tajriba kubwa kabisa. Mwaka jana ulifanya vizuri, lakini hukupata nafasi tatu zile za juu. Mwaka huu umejipanga vipi?
Mwaka huu nimejipanga vizuri kwa kufanya muraja na kutulia na kuweka vizuri juzuu zangu inshallah.
Kwa hivyo unachotaka kutuambia wana Dar es Salaam kwamba tusiwe na wasiwasi, utatuwakilisha vyema, tukupe tu bendera yetu, sio?
Naam. Msio na wasiwasi wana Dar es Salaam, nimejipanga vizuri inshallah, kwa uwezo wa Allah nitapeperusha bendera ya Dar es Salaam.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie sahali. Na bila shaka kama ambavyo mimi nina shauku ya kukusikia wakati huu na watazamaji wetu watakuwa na shauku ya kukusikia, basi tunaomba utusomee kidogo matasara min al-Quran.
Amina inshallah.
Karibu sana.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina ja'alul Qur'ana 'idhin. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Inna kafainaka almustahzi'in. Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamun. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sadaqallahul azim.
Shukrani sana Daasha na kila la kheri.
Asante. Inshallah.
Asante sana.
Shukran.
Ewe mwanamke, hakika mashindano haya si ya kukosa kabisa.
Ile picha yangu mimi
Ni Jumapili Juni 29, 2025 pale katika ukumbi wa DYCCC Temeke jijini Dar es Salaam.
tayari tu.
Kozi mwana mandanda, kulala njaa kupenda.
Mwana sasa.
Naam, mtazamaji wa UMAIF TV, wakati huu nimepata fursa adhimu kabisa ya kuungana moja kwa moja na mratibu mkuu wa mashindano haya Ustadh Muhammad Omar Samata. Ustadh Samata, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mbona kama umechoka sana au ndio maandalizi?
Maandalizi.
Kila la kheri. Pengine watazamaji wetu hivi sasa wanaofuatilia wanatamani kujua maandalizi yamefikia kiwango gani?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunaendelea na maandalizi kama hivi. Leo tumemaliza mchujo wa tatu, alhamdulillah. Tumepata wawakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao watakaoungana na wawakilishi kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Na alhamdulillah, katika upande mwingine wa maandalizi tunaenda kidogo kidogo, ingawa changamoto ni nyingi, bado hatujafikia 50% ya maandalizi yote ya shughuli ambayo inatukabili katika wiki hii ya tarehe 29 mwezi huu wa 6.
Pengine kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa na tajriba ya kufuatilia mashindano haya, mashindano ya mwaka huu, pengine kuna kitu gani cha tofauti?
Mashindano ya mwaka huu kuna vitu vingi vya kitofauti, hususani washiriki Lakini pia hata zawadi tunatarajia ziwe ni tofauti na mwaka jana. Naam.
Leo mimi binafsi nimekuja kufuatilia hapa mchujo wa tatu na wa mwisho, na tumeona kitu ambacho kwa miaka ya nyuma hatukikiona, hatukushuhudia kabisa. Wale ambao hawakufuzu kwenda katika mashindano, kwa maana watu ambao wametolewa katika mchujo wa mwisho walipewa zawadi. Hili hasa limetokea tokea vipi?
Hii ni katika malengo yetu ambayo tunakusudia, yani kwamba unajua tunatamani washiriki wote watakaojiandikisha wote tuingie nao katika mashindano, lakini ni kitu ambacho ni muhali, hakiwezekani. Ndio maana tunafikia hatua kuwachuja kuanzia mchujo wa mwanzo, wa pili, mpaka huu wa tatu wa nusu fainali kuingia fainali. Sasa tumeona mtu amepambana toka mzunguko robo, nusu, leo walau tumpe kitu ambacho angalau anaweza akapata kumbukumbu, ili kusudi mwakani inshallah pia tunatarajia tuongeze hiyo zawadi ambayo tunaitoa katika nusu fainali.
Mimi nikushukuru sana Ustadh Muhammad na kila la kheri katika maandalizi.
Shukrani sana. Amin inshallah. Allah atutie taufiki ili tuweze kufanikiwa katika ile ambalo tunaloliendea inshallah.
Amina ya rabbal alamin.
Asante sana.
Shukran.
Shukrani.
Naam, bila shaka umepata nafasi na fursa adhimu vile vile ya kumsikia mratibu mkuu Ustadh Muhammad Omar Samata akituelezea mambo mawili matatu kuhusu mashindano haya, na kukumbusha tu ni Juni 29, 2025 Jumapili, pale katika ukumbi wa DYCC Temeke jijini Dar es Salaam. Kozi mwana mandanda kulala njaa kupenda. Hii si ya kukosa, ewe mwanamama, popote pale unapotufuatilia, endelea kufuatilia UMAIF TV, halikadhalika kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni ule wako mtumishi, langu jina ni Abdullah Omar Abdullah. Asante sana kwa kufuatilia, japo asante tupu haijazi chungu. Maasalam.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.